Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe tu mtazamaji wa D Online ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata updates kali, story, mikasa pamoja na vipindi vya usiku wa mahaba kama hivi. Na leo katika mada yangu ya leo, mada ni ile ile, ni usiku wa mahaba, lakini itazungumzia ni namna gani ambapo mwanaume ufanye ile staili na mwanamke wake, ile staili fulani ya kubinuka hivi, alafu mwanamke akaweza kuenjoy kinoma noma. Ni asilimia 99 tunafahamu sisi wanawake ile staili huwa inauma sana, inaumiza kiukweli yani. Hakuna staili tamu kama ile, lakini hakuna staili inauma kama ile, kutokana na mwanaume jinsi atakavyofanya, jinsi atakavyokuandaa, jinsi atakavyokuwekea ile staili ili mwanamke wako asikie la enjoy, apende kila siku aweze kufanya staili kama ile. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya mwanaume ni wewe kumwandaa tu vizuri. Lakini kitu cha pili katika kumwekea tango lako lile, tunajiandaa kumwekea, unatakiwa umwekee kwa upole, kwa unyenyekevu, huku ukimpa maneno mazuri, huku ukimpa maneno matamu, maneno ya mahaba. Nadhani kama ni mwanaume ambaye kweli unajua mapenzi, utakuwa unayajua jua maneno fulani hivi ambayo ukimpatia patia huku unamwekea wekea staili fulani unanogesha nini, inaongezaga sana hisia. Lakini vile vile ukishamwekea polepole, wakati huo umeshamwekea imeingia polepole. Kitu kingine ambacho unatakiwa kwamba wewe mwanaume ufanye, mshike. Katika sisi wanawake, katika sehemu zetu zile za maumbile yetu ya uke, huwa kuna kidude fulani kipo hivi, sio kinaitwaje, wanasema sio tuseme kisimi, I don't know. Unaweza ukakishika kile kwa pole pole kwa matumbo ya vidole haya, huku ukikichezea, huku unamfanya, huku unakichezea kile. Yani kweli sikufichi, hakuna mwanamke ambaye hapendi hicho kitu, ila kuchezea kupo tofauti. Kuna mwingine hajui, anashikashika tu na mikono yake imemkomaa. Yani ile pale inatakiwa ni romantic slow, tunatakiwa uchezee kwa upole, uchezee kwa hisia. Lakini licha ya kufanya vile tu kwa hisia, lakini uvute zile feeling kwamba niko na mwanamke nafanya kitu fulani. Hata jinsi ya ushikaji, sio ushike tu au mwingine analifanya hivi lile nini, sio tuseme analifanya hivi, naona unaharibu. Fanya kwa upole, una haraka gani? Fanya polepole, mshike polepole, huku umemwingizia, huku unampa vineno fulani hivi, vineno fulani hivi amazing kwenye mapenzi vinanoga sana. Asante sana mtazamaji wa D Online TV. Nikukumbushe tu ni wewe mtazamaji kuendelea kusubscribe. Tutaendelea na season 2, season 2 tutaendelea nayo mada kuzungumza. Asante sana. Natosha.